Ndani. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wamegawana pointi na timu ya Majimaji ya Songea baada ya kutoka sare ya kufungana goli 1-1, mchezo uliopigwa kwenye dimba la Majimaji Songea. Katika mchezo huo Majimaji walikuwa wa kwanza kupata goli likifungwa na Peter Mapunda, huku Yanga wakisawazisha kupitia kwa mchezaji Donald Ngoma.
Anaitanguliza Majimaji dakika ya 54, Majimaji wanaandika goli, watu wakishukuru kwelikweli,
Katibu wa chama cha soka wazee wa Manchare.
Mashabiki wa Yanga wakiwa hawajui nini kimetokea, Majimaji wakiruka kwa raha, shamra shamra na nderemo.
Ukiangalia vile ambavyo Marcel Bonaventure Kaheza aliipiga pasi ile ya mwisho kwa Peter Mapunda ambaye tangu mwanzo tumekuwa tukimzungumzia hapa. Pascal Kabombe ni mchezaji ambaye ana kasi sana, na unaweza ukaona kwamba Juma Abdul Jafari hakuwa kwenye eneo sahihi kufanya clearance ya mpira ule, na wakati golikipa Yusuf Rosani akienda kukaba nia posti Peter Mapunda.
Kwa matokeo hayo Yanga imefikisha alama 5 huku Majimaji ikiwa na alama 2 ikiwa nafasi ya 12. Katika michezo mingine, timu ya Mtibwa Sugar imeshikilia usukani katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuifunga timu ya Mbao magoli 2-1, mchezo ukifanyika uwanja wa Manungu Turiani. Singida United wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Stand United, mchezo ukipigwa kwenye dimba la Kambarage Shinyanga. Lipuli ikiwa nyumbani kwenye dimba la Samora imetoshana nguvu na Ruvu Shooting, nayo Tanzania Prisons imetoka suluhu na Ndanda. Leo Simba itakuwa nyumbani dhidi ya Mwadui FC katika mchezo utakaofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.